Jioni ya leo shukuru kwa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametukirimia tuweze kuwa nayo katika viwanja hivi. Basi popote ambapo unapokea sauti hii, tunawakaribisha katika viwanja hivi. Hivi ndivyo tunaanza jioni ya leo ili tuweze kufunzana. Tuingie katika maandiko, tuingie katika vitabu, tuweze kufunzana, tuone leo Mungu amepania tuweze kujifunza nini. Basi kama unapokea sauti hii, jua ya kwamba wakati na mida ya kuanza somo letu la jioni ya leo ndiyo linawadia wadia. Basi nataka nikukaribishe ili uweze kuja uweze kuungana nasi tunapoanza ibada yetu jioni hii. Basi nikujuze ya kwamba ibada hii inaongozwa na Wakristo. Wakristo wamejitolea kwamba waje katika viwanja hivi waweze kueneza ujumbe wa amani, ujumbe wa matumaini unaotokana na Yesu Kristo. Na siku ya jana tukaona ya kwamba ndani yake kumejaa neema na kweli. Basi katika viwanja hivi hiyo kweli ndio itakuwa ikizungumzwa. Kwa hivyo kama unapokea hii sauti, basi tunakusihi ya kwamba uweze kuwa na nafasi ya kusikiza. Nikakujuza ya kwamba itakuwa vyema sana ukiwa na kalamu na karatasi uweze kunakili mambo haya ili utakapofika nyumbani uchunguze kama ndivyo yalivyo katika maandiko ama ni ya kutungwa, ili uweze kujisomea mwenyewe, uweze kuwa na uhakika na bayana ya maneno katika maandiko. Hivyo tunakukaribisha, na ikiwezekana basi nakili mambo haya chini, ili wewe mwenyewe uweze kujua ya kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo ama yalitungwa. Basi ili tuweze kuanza jioni ya leo, tutapata dua kisha nikaribishe mwalimu tuanze. Tuombe. Mwenyezi Mungu uishie mahali pa juu mbinguni, tunashukuru kwa kutujalia na nafasi nyingine njema jioni ya leo tuweze kujifunza pamoja na wana wako. Asante kwa sababu ulipanga tangu misingi ya dunia ya kwamba siku ya leo kutakuwa na funzo ambalo litafunzwa hapa na kutakuwa na mtu ambaye atapokea somo jioni ya leo na aweze kukuelewa zaidi. Basi watumie walimu wako tunapoanza. Roho wako Mtakatifu aweze kutamalaki katika mahali hapa, ili yote atakayosemwa yatokane na kwako, na yale ambayo yatokane na kwako tufanye tuweze kuyasahau. Basi tuanze pamoja nawe hadi tamati. Waguse walimu wako, wapatie ujasiri na uwezo wa kutamka yale yanayotokana na kwako katika Kristo. Tumeomba na kuamini, amina. Asante sana, tunamkaribisha mwalimu ili aweze kupata kutupa utangulizi jioni hii.
Tunawakaribisha tena katika kiwanja hiki tuweze kupata neno la Mungu popote mnaposikiliza, wanaotembea, wanaosafiri. Ukisikiliza neno hili, ni neno la Yesu Kristo, ni injili ya kipekee ambapo Mungu ameagiza tuwaletee katika maeneo haya. Hata hivyo, tunamshukuru Mungu, tunalitukuza jina lake kwa sababu ametuleta pamoja katika sehemu hii, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa neema yake Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ningependa tuweze kupata utangulizi wa kipekee, tujue ya kwamba baada ya Mungu kutuumba, baada ya Mungu kututeua, baada ya Mungu kutufanya kwa sura na mfano wake, anataka wanadamu wote kila mahali waweze kumwabudu, kila mahali waweze kumtumainia. Maana binadamu ukiwa wewe peke yako huwezi neno lolote. Mtumishi huko, tutaanza katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26, 27.
Oh. Kitabu cha Mwanzo
Ndiyo, 1:26 na 27.
27 inasema hivi 26.
Ndiyo. Iseme.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndiyo. Kwa hivyo watu wakaaji wa Rongai tuweze kujua ya kwamba sisi wote tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu. Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke, wote tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Na Mungu alipotuumba, alituumba kwa njia spesheli. Na kwa sababu hiyo lazima tuwe na uhusiano, lazima tuwe na Ile hali ya kumrejea Mungu na kuweza kumkaribia Mungu. Kwa sababu Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, hatuwezi kuishi peke yetu. Sisi binafsi tujapojitahidi kivipi, hatuwezi kabisa. Mtumishi, kitabu ni cha Zaburi 127 aya yake ya kwanza.
Naam mwalimu.
Tujue ya kwamba baada ya kuumbwa hatuwezi kuishi hivyo hivyo.
Zaburi
Tuwezi kujitahidi, hata nguvu tunazozitumia tunatumia nguvu za yule aliyetuumba. Mambo tunayofanya kwa juhudi zetu tunategemea nguvu zake aliyetuumba. Zaburi 127 aya ya kwanza.
Inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Ngoja, katika hali yetu ya maisha tunajaribu kupambana na maisha kwa njia moja ama nyingine ili kuweza kujenga maisha yetu, na Biblia imetuambia kwamba wale wajengao, kama sio Bwana, kama sio huyu muumbaji wetu anayetujengea, tutakuwa tukifanya kazi bure. Endelea.
Inazidi kusema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Wakati mwingi tunajaribu hata kupata vipato vyetu, tunajaribu kuweka hata katika akiba kwenye benki, tunajaribu hata kuishi katika manyumba zenye ukuta, tunajaribu kwa mbinu zozote tutafute kitu kinaitwa security, lakini Mungu anatuambia kwamba Bwana asipoulinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Kwa hivyo ni jukumu langu, ni jukumu lako, mimi, wewe na kila mmoja wetu tuweze kupatia maisha yetu Mungu aweze kutulindia, Mungu aweze kutujengea. Hata wale wanaoanzisha ndoa, wale wako katika familia, ni wazazi, ni watoto, kila mmoja tujue ya kwamba Bwana asipojenga mji tutakuwa tukifanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji tutakuwa tukikesha bure. Kwa hivyo ni jukumu langu, ni jukumu lako, tuweze kukimbia kwa Mungu huyu aweze kulinda maisha yetu, aweze kuthibitisha na kujenga miji yetu. Maana bila Mungu ambaye ametuumba, ambaye ndiyo mlinzi, ambaye ndiyo mjengaji, itakuwa ni kazi bure. Alafu tunajiuliza, je, tutajenga maisha yetu, tutalindwa kivipi na Mungu? Kitabu ni cha Yohana 15 aya yake ya 5.
Yohana 15 aya ya 5.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema,
Ehe, iseme.
mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Kwa hivyo Yesu anatupatia mwelekeo wa pekee kwamba Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure, na wale wajengao wasipojenga na Bwana wajenga bure. Akatupatia suluhisho kwamba yeye sasa Yesu ni mzabibu, yeye ndiye tukijenga kwake, yeye ndiye tukienda kwake, tushikane na yeye. Anatuambia pasipo yeye hatuwezi lolote. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba wewe binadamu bila Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, maisha yako hayatakuwa na faida yoyote. Ijapokuwa unaweza kuwa na unaishi vizuri, uko na afya nzuri, uko na kazi nzuri, uko na kibarua kizuri, lakini bila huyu Yesu maisha yatakuwa hayana dhamani yoyote. Ndiposa Yesu akasema, mimi ndimi mzabibu mzuri, ama ndi mzabibu wa kweli, na tunapoungana na huyu Yesu tutaweza kufaulu sana, tutaweza kuzaa sana, maana pasipo yeye ambaye ndiyo mwanzo wa maisha, ndiyo chanzo cha uhai wetu, ndiyo chanzo cha kufanikiwa kwetu, bila huyu Yesu maisha yetu hayatakuwa na dhamani. Ndiposa tunawaletea ujumbe huu katika uwanja huu, tuweze kumwamini huyu Yesu, tuweze kumwona wa dhamani katika maisha yetu, na sio maisha haya peke yake, bali katika maisha ya hapa na maisha ya siku za usoni. Ndiposa Petero katika kitabu cha Mathayo 19 anza 27.
19 Mathayo 27 inasema hivi.
27. Ndiyo. Petro akauliza nini katika kitabu hicho?
Ndipo Petro akajibu. Inasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ehe. Yaani Petro alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia aache uvuvi amfuate. Ndiposa anamjibu Yesu, anamwambia okay, sawa Yesu, nimekubali, tumeacha vyote, sasa tumekufuata, tutafaidika nini?
Yaani kuna faida gani katika kuacha vya dunia hii na kukufuata Yesu? Yesu akamjibu nini?
Inasema 28, Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi samahani, wacha nirejelee.
Ndiyo. Ehe. E. Ehe.
Yesu akamwambia, amin nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ndiyo. E. Ehe. Ndiyo. Yaani Petro alipouliza Yesu kuna faida gani ya kumfuata Yesu, Yesu akamjibu Petro vizuri sana ya kwamba kuna kitu kinaitwa ufalme wa Mungu, na ya kwamba katika ufalme huo tutakuwa na kikao, tutakuwa na kiti pale, tutakuwa na usemi pale, kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kuhukumu. Hiyo inamaanisha hivi, tutaweza kuurithi uzima wa milele, na pale tutakuwa na nguvu hata ya kuhukumu mataifa, ya kuhukumu watu wa ulimwengu huu. Kwa hivyo tutakuwa na urithi pamoja na Yesu mbinguni. Lakini hiyo haitoshi kwamba tutangoja mpaka siku ile ndio tuwe na faida peke yake. 29, endelea.
29 inasema na kila mtu aliacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Ehe. Ehe. Eh. Naam. Ndio. Ehe. Okay, kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba unapoacha vyote kwa ajili ya kumfuata yeye katika ulimwengu sasa hivi, kabla ya kurithi uzima wa milele utapokea mara 100, alafu pia utarithi uzima wa milele. Kwa hivyo hata sasa hivi kuna faida ya kumfuata Yesu sasa hivi, na pia hata baadaye Yesu atakaporudi pia kuna faida. Na faida hizo mbili unaona ya kwamba ndio kitu kimetufanya tukaweka ujumbe huu kuwaletea habari njema ya kwamba unapomfuata Yesu sasa hivi kuna faida. Unapomfuata Yesu hata kama dunia itakuja kuisha, Yesu atakuridhisha uzima wa milele. Ni jukumu lako, ni jukumu langu uanze kujipatia nafasi hiyo kwa kumwamini Yesu, uungane na yeye ili upate uzima wa milele. Na unapomwamini huyu Yesu hakuna hasara. 3:17 Yohana
Yohana 3:17.
nasemaje?
Biblia takatifu inasema Yohana ni 3 mstari wake ni wa 17 baada ya 16 ambayo kila mtu anaijua, inasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Eh. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba Mungu hakumtuma Yesu Kristo kuja dunia hii aje ahukumu. Alimtuma Yesu Kristo ili kwa yeye ulimwengu wote uokolewe. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi umezama katika uovu wa namna gani, lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu alimtuma ulimwenguni Yesu Kristo ili kupitia kwake watu wote waokolewe. Kwa hivyo hakuna haja wewe uteseke katika dunia hii alafu baada ya hiyo uweze kuteseka katika moto wa jehanamu. Kwa hivyo inabidi umjie Yesu Kristo ili katika yeye upate kuokolewa. Na katika Yesu Kristo peke yake ndiposa kuna wokovu. Hakuna wokovu katika jina lingine, kwa sababu Yesu baada ya kushinda kifo akapata jina lipitalo majina yote. Kitabu cha Wafilipi 2 aya yake mstari wa 9 na 10. Wafilipi 2 9 na 10.
Wafilipi 2 9 na 10 inasema hivi.
9 na 10. Ndio.
Wafilipi 2:9 na 10 inasema kwa hiyo tena Mungu amemwadhimisha mno,
Ndio. Ehe. Eh. Mungu akamwadhimisha mno Yesu,
akamkirimia jina lake lipitalo kila jina,
akampatia, yani akamkirimia, akamzawadi jina lipitalo kila jina.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vya
Asante. Ili kwa jina la Yesu Kristo kila Goti lipigwe,
la vitu vya mbinguni na vya duniani
iwe ni kitu chochote kilichoko mbinguni ama duniani, hata chini ya maji,
na vya chini ya maji, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni nani?
Ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ni Bwana. Asante sana. Hakuna jina lipitalo jina la Yesu Kristo, iwe ni mapepo, iwe ni majini, mizimu, magonjwa, shida zote zinapiga magoti mbele ya Yesu Kristo, kwa sababu ni jina lipitalo majina yote ambayo wanadamu tumepata kuokolewa kwayo. Kwa hivyo unapomwamini huyu Yesu utakuwa na faida ya ajabu, utakuwa na nguvu za ajabu, utakuwa na uwepo wa kipekee, kwa sababu ni jina lililopewa wanadamu tuweze kuokolewa kwayo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12. Hakuna jina nyingine. Ukitaja majina ya miungu, majina ya vitu vingine vya madini mbalimbali, haitakusaidia mpaka utakapomwamini huyu Yesu katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu. 4:12 kitabu cha Matendo.
Inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Asante. Hakuna jina jingine isipokuwa jina hili la Yesu Kristo ambaye binadamu tumepewa ili ituokoe. Kwa hivyo unaweza kujiuliza sasa tufanye nini? 3:19. Kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 3:19.
3:19, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Huenda ukawa unajiuliza, ili kupata sasa uwezo huu katika jina la Yesu Kristo na kupata kurithi uzima wa milele na katika maisha haya nipate mara 100, nitafanya nini? Biblia ikatuambia kwamba tubuni basi mrejee, repent and be converted. Tubuni sasa mkarejee ili mupate raha ya ajabu, ili mpate pumziko katika Yesu Kristo peke yake ndipo pana raha. Kwa hivyo nawasihi ndugu zangu, popote mnaposikiliza, kuna raha ya ajabu katika Yesu Kristo. Kuna raha ya ajabu katika wokovu unaopatikana ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ninapoalika ni kwamba kila mmoja ajitoe kwa huyu Yesu. Haulipi gharama yoyote. Yesu alishalipa gharama zote pale msalabani. Hautozwi hela yoyote, ni wewe na kuamini ili uweze kuokolewa. Hakuna lingine. Yesu anatoa wokovu bure, anatoa raha hii bure. Ni wewe tu uamini na umpokee huyu Yesu na mambo yote yatakuwa mazuri. Kwa sababu walimu wameshaingia kwa upande wa Kiislamu, basi tutatimisha introduction hiyo kwa sasa ili tuingie kipindi kingine. Tutaweza kumalizia hapo na tutaomba kwa ajili ya kipindi kinachofuatia. Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu hakuna jina jingine wanadamu wanaweza kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Wanenaji wote wanaofuatia Bwana ukaweza kuandaa, na kwa jina la Yesu Kristo watu wote tunaposikiliza tuweze kumwamini huyu Yesu. Hata wasikilizaji ambao wamemesikia, wape uamuzi kukata ya uamuzi wa pekee kumwamini huyu Yesu Kristo. Jina lako Baba litukuzwe milele na milele, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Amen.
Asanti sana, tunashukuru sana kwa utangulizi mzuri tu ya kwamba tunaokolewa kwa jina la Yesu peke yake. Na Biblia imesema vizuri, yaani imesema ya kwamba hakuna jina jingine chini ya mbingu ambalo linatupasa kuokolewa ila jina la Yesu Kristo. Hilo ndilo jina ambalo tulipewa sisi sote tupate kuokolewa. Na basi wewe kama unataka kuokolewa, kama wewe unasikia unahitaji tu kuwa na Yesu, basi usione aibu, usione haya, usionee haya injili ya Kristo. Na basi jioni ya leo nataka niwakaribishe katika vipindi vyetu, na kipindi cha kwanza kitakuwa cha mahojiano. Mahojiano kati ya Wakristo na Waislamu. Kumbuka tulichunguza maandiko ikasema ya kwamba tuwafikie Wayunani na pia Wayahudi. Yaani injili ni kwa watu wote, mataifa wote. Na kwa sababu hiyo ndio maana tuna mahojiano ya moja kwa moja ili umma upate kujifunza kutoka kwa mambo haya.
Na kwa sababu masaa ndiyo hayo yamesonga na walimu wamefika, nikujuze mada ya siku ya leo. Tulitangaza jana ni ubatizo. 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 Ya kwamba wewe kama Mkristo sijui unaamini ubatizo, vipi kuhusu ubatizo? Na wewe kama Muislamu sijui imani yako iko vipi kama ubatizo. Kuna uwezekano haujakuwa na ufahamu mzuri kuhusiana na ubatizo. Ndio maana tunaweka mada hizi ili walimu waweze kufunza, upate ufafanuzi, uelewe. Na utakapoelewa basi ni jukumu lako kufuata. Na hivi basi tutaweza kuanza kwa sababu wakati umesonga, muda umesonga na walimu wamefika siku ya leo. Walimu wa upande wa Kristo ndio watakuwa kwanza kusimama kwenye jukwaa ili tuanze. Kwa hivyo ndivyo hivyo ndio tuanze. Walimu kama mko tayari, naomba mnipe signal. Haya basi walimu wa upande wa Kikristo dakika zenu 15. Haya basi mpande kwenye jukwaa dakika 15. Mada ni ubatizo. Mada ni ubatizo. Tito, Mwalimu Tito, naarifiwa kwamba utakuwa wa kwanza kusimama. Ubatizo.
Haya basi, tunashukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo ambayo ametuwezesha kuweza kufika hapa, tuzidi kufundishana na kukumbushana wajibu wetu, maadamu siku ya Kiyama bado inatusubiria. Mada ya leo inahusiana na ubatizo, na ubatizo huu lazima tuweze kuangalia kama mada zingine zote ambazo tumekuwa tukizungumzia. Je, ina nafasi gani katika maisha ya mwanadamu? Kwa sababu usipobatizwa hasara iko wapi? Ndio lazima tuweze kuangalia. Kitabu ni cha Yohana 3:3, soma hadi 6.
Yohana 3:3 inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia,
Ndio. Naam. Ndio. Yesu akajibu akamwambia, na anatuambia hivi leo.
amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
Ndio. Mtu asipozaliwa mara ya pili,
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
ndio.
Nikodemo
Sasa Yesu aliposema mambo haya, maana alikuwa anasema mambo ya kibalagha balagha, mambo ambayo lazima uyangalie kwa tathmini ya ndani. Aliposema mambo hayo, Nikodemo naye kwa kuwa anataka kujua akauliza nini?
akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ndio. Aha.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Ndio.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji
Nini? Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
ndiyo.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Haya, kwa hivyo Yesu anapea Bwana Nikodemo aliye mzuru masaa ya usiku kutaka kujua vile ukombozi unatimilika. Na Yesu akamwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi abadan kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa huyu jamaa akauliza swali la msingi, inawezekanaje mtu kurudi ndani ya tumbo ya mamaye? Ndio Yesu akamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili Yaani vile ulivyozaliwa na mama yako, ulizaliwa na matamanio ya kawaida ya mwanadamu, lakini utakapojielewa sasa uzaliwe upya kwa njia ya kiroho, kwa ishara ya maji na Roho, basi utakuwa kiumbe kipya. Je, Yesu vipi? Najua Yesu lazima atuonyeshe kwa mfano. 3:13, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo 3:13 inasema,
Ndiyo. Inasemaje?
wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Ndiyo. Yesu akaja kutoka Galilaya.
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndiyo. Yesu amekuja ili abatizwe. Ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Sasa Yohana kuna kitu anajua hatujui. Alimuona Yesu akaona huyu jamaa hana kosa, hana dhambi, na anakuja ili aweze kubatizwa. Na Yohana anajua ubatizo ni kwa watu ambao wanatubia, lakini alipomwona Yesu alishangaa. Kwa nini ashangae? Kwa sababu anajua Yesu ni tofauti, ni mtakatifu. Lakini Yesu alisema nini? Endelea mwalimu.
Mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Wewe, mimi ndio nahitaji kubatizwa na wewe, ndiyo.
nawe waja kwangu?
Nawe mbona unakuja kwangu?
Yesu akajibu akamwambia,
Sasa Yesu akajibu akamwambia, kwa nini?
kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Aha.
Basi akamkubali.
Ndiyo.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Akisema
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
nini? Nani? Ndiyo. Ala, kumbe unapobatizwa una qualify sasa kuitwa mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hata mbingu inafunguka na ujumbe unashuka. Ujumbe ule ambao ulishuka unafungamanishwa na wote ambao watakaobatizwa kama Yesu. Unapobatizwa unakuwa ni mtoto wa Mungu sasa, kwa sababu umetimiza kila haki. Kwa hivyo Yesu kwanza alibatizwa ili kutimiza haki, si kwa sababu alitenda dhambi. 8:46 kitabu ni cha Yohana.
8:46 kitabu ni cha Yohana, inasema hivi, 46 ndio hii hapa.
Ndiyo. Naam. Inasemaje? Aha.
Haya, inasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi?
Anasema nini? Aha. Sasa Yesu anauliza, ni nani miongoni mwenu ambaye ananishuhudia kuwa nina dhambi? Aha.
Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki?
Ndiyo. Unaona, kwa hivyo hakuna mtu alinyosha mkono kwamba wewe Yesu una dhambi. Na kumbe kubatizwa kule kwa Yesu ilikuwa ni kutimiza haki zote, kwa sababu ujumbe wa kubatizwa unatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Yesu alikuja kubatizwa, si eti ana dhambi, lakini kwa nini? 13:15 kitabu cha Yohana.
13.
13:15.
Haya, 13:15 inasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivi vivyo.
Kama sijakosea. Kwa kuwa ndiyo Unaona, kwa hivyo siku zote Yesu alikuwa anatenda vitu kwa kutuelekeza. Anafanya kwanza kisha anatuachia mfano, tunaendelea kufanya. Kwa hivyo hata ubatizo huo wenyewe hakubatiza kwa sababu alikuwa na dhambi. Alikuwa anabatizwa ili awe kielelezo, ndio mtu asije akauliza kama nyinyi mnabatizwa, mbona wapi Yesu alibatizwa? Maana asingebatizwa, hilo ndio swali Yusufu angekuwa hapa nalo. Unaona? Lakini kwa sababu alibatizwa na sisi tunabatizwa, labda akuja azue swali lingine mpya. Unaona mwalimu, eh?
Naam.
Kwa hivyo Yesu alionea 18 akaamua afanye mambo ambayo ni ya kutimiza ahadi zote na haki yote. Sawa mwalimu, eh?
Naam.
Sasa mtu anaweza uliza labda, mada ni refu mwalimu, lakini kidogo inakuwa ni mambo mengi.
Naam. Naam.
Sasa twende kitabu cha Luka.
Luka
Luka 7:29.
Luka 7.
29.
Luka 7:29.
Ndio.
Hapa ndio Yusufu anaingia.
Naam.
Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo waliikiri haki ya Mungu,
Na watu wote ndio Aha. Waliikiri haki ya Mungu, ndio Aha.
kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
Ndio Aha. Kwa hivyo watu walikiri haki ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hivyo ubatizo ni haki ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hivyo usipobatizwa huna haki ya nani?
Ya Mungu.
Hauna haki ya Mungu.
Naam.
Sawa mwalimu, eh?
Sawa.
Sababu ubatizo una maana fulani nzuri tu. 6:1 kitabu cha Warumi, nafikiri Warumi 6:1.
Warumi 6:1 inasema hivi: tuseme nini basi?
Ndio. Inasemaje? Naam.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Aha. Ndio.
Hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Ndio. Aha.
Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa
Ndio. Sisi sote tuliobatizwa ndio
katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Tulibatizwa katika mauti yake.
Basi tulizikwa pamoja naye
Ndio. Tulizikwa pamoja naye kwa njia gani?
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio Unaona? Kwa hivyo unapobatizwa unafungamanishwa na jambo muhimu ambalo liliwahi tokea katika mgongo wa ardhi hii, kwamba unatimiza haki yote kwanza, pili unakubaliana na kitu ambacho watu wengi maskini hawajagundua kwamba ukombozi unapatikana tu kwa mauti ya Kristo. Kwa hivyo unapobatizwa mwalimu, unatimiza haki yote.
Naam.
Sawa mwalimu, eh?
Safi.
Kwa hivyo haki hii ilikuwa vile vile inaashiria nini? Maana Waislamu juzi walikuwa wanaongelea masala ya tohara.
Naam.
Sawa mwalimu, eh?
Ndio.
Sasa hii tohara ilikuwa inaashiria nini? 2:10 kitabu ni cha Wakolosai.
2:10.
Naam.
Kitabu ni cha Wakolosai 2:10.
Inasemaje?
Haya mwalimu, nimefika 2:10 nasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono,
Ndio. Ndio. Katika yeye Yesu tumefanya nini? Tumetahiriwa na tohara isiyofanyika kwa mkono. Ndio.
kwa kuuvua mwili wa nyama,
Kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, ndio.
kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Ndio. Aha. Unaona? Kwa hivyo tohara mwalimu, na unaona ili Ibrahimu aweze kutahiriwa mwalimu, haikuwa ati ni kitu ambacho alifanya ni kizuri.
Naam. Ndio.
Hapana, ilikuwa ni baada ya kumwingilia mjakazi.
Naam.
Sawa mwalimu, eh? Kama ingekuwa sivyo, basi Ibrahimu tangu alipoitwa kule Uru ya Wakaldayo, huko ndiye angetahiriwa ndiye atoke. Lakini baada ya kuingilia mjakazi, ndio Mungu anamwambia sasa, kwa sababu ya hiyo tohara ni lazima. Na unaona mwalimu, anachotairiwa, chombo kinachotairiwa ndicho kilichompeleka kwa mjakazi.
Ndio. Ndio. Naam.
Si mwalimu ananielewa?
Hatari sana.
Ndio, sababu kama ange labda
Dakika 4.
dakika nne nzuri. Mwalimu ananielewa?
Naam.
Chombo kilichompeleka kule ndio kilipata adhabu.
Naam.
Sawa, eh? Alafu sasa ilikuwa inaashiria, ndio sababu ubatizo ukaja mwalimu.
Ndio.
Sababu ndio Yesu ndio baadaye tohara si chochote maadamu umebatizwa.
Ndio.
Hiyo tohara ya sasa itabaki tu ni mila ambazo jamii fulani itachukua, jamii nyingine itawacha. Lakini saa hii tohara sufufu nzuri ambayo inafaa kufuatwa ni ubatizo.
Ndio.
Sawa mwalimu, eh?
Safi.
Kwa hivyo usema oh, tumetahiriwa kama Ibrahimu, hapana. Tohara hii kuja kwa kitu kizuri. Sawa mwalimu, eh?
Naam.
Na kwa sababu alifanya jambo ndio akaambiwa tahiri. Sababu sisi tuko katika dhambi, inaashiria tutoke katika dhambi Tuweze kuingia katika upya uzima kupitia ubatizo. Sawa mwalimu?
Safi.
Unajua watu wengine huwa wamebeba tohara juu sana kuliko mambo mengine.
Ne.
Sijui mwalimu unanipata?
Sana.
Tohara haina lolote. Sawa eh?
Kabisa.
Na ukombozi haupatikani katika magovi. Inapatikana katika Yesu kwa njia ya ubatizo. Mwalimu unanipata eh?
Shaua.
Ndio manake. Sasa mwalimu, twende kitabu.
Naam.
Watu wanaweza uliza labda, je, watu wa zamani walibatizwa? Maana ndio swali mwalimu.
Ndio.
Twende kitabu, nafikiri ni Petro wa pili, nafikiri 3:19.
Aha.
Kama sijakosea.
Maandiko yanasema 3
Ndio. 19.
3 wa pili mwalimu.
Uko wangapi?
Wa pili.
Ndio, 3:19.
3.
Ndio.
Mimi nilikuwa naangalia moja mwalimu wangu.
Hatari sana. 3:19.
3:19.
Anafikia ni wa kwanza 3:19.
Mwalimu wangu wa kwanza.
Ndio.
Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa,
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Safina ilipokuwa ikitengenezwa, ndio.
ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8, waliokoka kwa maji.
Ndio. Aha.
Mfano wa mambo hayo
Mfano wa mambo hayo, ndio.
ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi.
Unaona, kwa hivyo ubatizo ndio unaotuokoa hata sisi siku hizi. Kwa hivyo mwalimu, ile safina ilikuwa imetengenezwa ili iashirie ubatizo.
Naam. Ndio.
Ndio sababu si moto ulikuja, ni maji. Na ndio sababu Mungu Yesu anamwambia Bwana Nikodemo, lazima ubatizwe, uzaliwe kwa maji. Kwa hivyo unapoingia katika safina mwalimu, mvua ilishuka kutoka juu kwa mara ya kwanza.
Naam. Ndio.
Lakini kabla hapo maji yalikuwa yanatoka kutoka wapi?
Chini.
Chini. Na ndio unaona walizikwa kwa muda mrefu mwalimu, na watu wanane walioingia katika safina ikiashiria ubatizo waliweza kufanya nini?
Naam. Kubatizwa.
Hatimaye kuokoka.
Naam.
Sawa mwalimu?
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 10 anzia aya ya kwanza mpaka 4.
Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Aya inasema 10.
Inasemaje? Ndio.
10 ngapi? 1.
Anzia aya ya kwanza.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa
Kwa maana ndio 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 wote wakabatizwa wawe wa Musa, ndio katika wingu na katika nini?
katika wingu na katika bahari. Bahari.
Ndio.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ndio. Ambaye ndio. Ala, kumbe watu wale walifanya nini?
Walibatizwa.
Walibatizwa, na ndio sababu wakaitwa watoto wa Mungu.
Haya.
Haya.
Asante sana Mwalimu Tito kwa kufunza vizuri tu ubatizo, ya kwamba kubatizwa ni kutimiza haki yote. Sasa tunaingia katika upande wa pili. Mwalimu Yusufu, panda dakika zako 15. Nawe ulete mada pia hii ya ubatizo, ingia nayo umma uweze kuelimika. Haya. Haya, ndivyo hivyo. Haya, Mwalimu Yusufu dakika zako 15.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji asiyeumbwa, ni muweza asiyewezwa, ni mfishaji asiyefishwa, hazai wala hazaliwi, yupo ni mkubwa na haonekani. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Habibul Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu zangu kibinadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama kweli mwenyekiti, unaweza sasa kufanya kazi yako ya kubofya. Ama kweli huwa nafurahi sana na mafundisho ya hawa ndugu zetu kibinadamu. Yaani kila siku hawaishi kuzua jambo na wakalipamba pamba ili lionekane lipo na lina maana fulani wanavyosoma wao, lakini wanasahau kwamba wale waliandika hichi kitabu walijisahau kwamba si Wakristo tu ndio wangesoma hicho kitabu, na ndio maana matatizo haya yote wamefanyia kubeba vitabu nyingi wakitafuta makosa ndani ya vitabu, na ndio ndani ya Biblia pia wameweka makosa mengi, alafu huwa wanayahepa, wanaenda na yale ambayo yanalingana na nafsi zao. Kwanza kabisa alivyo mjanja, akaanza na 3:3 Yohana na akaanza kuweka mashimo ati oh itakuwa sio ati oh ndio nakuja. 3:3 Yohana.
3:3 Yohana.
Hapo ndio alifungua mlango wa kwenda jahannam kwao.
3:3 Yohana inasema, Yesu akajibu akamwambia, Amini amini
Naam. Nani? Amini amini, ni ukweli ni ukweli.
Nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Kisha akasema yule mwanafunzi alikuwa na hoji hoji, vipi mtu anaweza akaingia tumboni tena mara ya pili? Akamremba remba hapo, akaendelea na maneno ya Yesu.
Ine inasema, Nikodemo akamwambia, Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nini? Ndio.
Aweza kuingia tumbo mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Twende mwanangu.
Yesu akajibu, Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Nini? Asante. Kwanza akaanza na jambo la kuzaliwa, alafu aenda kubatiza. Ye mwenyewe 95% huyu mwili wake ni maji, na hakuna kitu kimeumbwa duniani bila maji, awe ni mwanadamu, awe ni mdudu, awe ni mnyama, hata kama ni miti, yote inatokana na maji. Huyu akahepahepa hapo, akamwingiza Yesu katika ubatizo. Sasa Yesu anazungumzia kuzaliwa kwa maji na Roho. Hayo maji yamekuwa kwaje? Ni ubatizo, na wakati ubatizo una kazi nyingine. Alafu akaanza kusema oh, sijui huko ndio naenda. Akakimbia kwa Mathayo 3:13 anzia 11 alivyo mjanja.
Mathayo 3:13. Mathayo 3:13.
We anzia 11, yeye ameanzia 13, mimi najengea 11.
3:11. Inasema hivi.
Nini?
Kweli mimi nawabatiza kwa maji.
Mimi Huyu ni Yohana Bimaana manabii wengine wote akasema hata anamkoti Paulo. Paulo unajua yeye yani huwa anaandika vitu vinavyomridhisha yeye. Eti Musa kuingia kwa ile bahari ya Shamu pia ilikuwa ni kubatizwa. Kwa akili ya Paulo akawaambukiza hawa. Kwa hiyo sasa Yohana anasema kweli yeye anabatiza kwa maji. Huyo Yohana mwenyewe kabatizwa na nani? Kama ubatizo ni muhimu. Mariamu kabatizwa na nani aliyemzaa Yesu? Wanafunzi wa Yesu wote 12 nani kawabatiza? Huyu Yohana anadai kwamba yeye anabatiza na maji, lakini Musa hakuwa anabatiza. Musa na wengine ulikuwa ukitenda dhambi au unapeleka mbuzi, kondoo, ng'ombe ama njiwa unachinja, alafu dhambi zako unasamehewa. Mwanamke akizaa alikuwa akikosa chochote kile anapeleka njiwa ndiye aweze kuruhusiwa kuingia nyumba ya Mungu. Akishachinja njiwa anakuwa safi. Lakini ilipokuja sheria ya Nabii Yohana kukabadilika. Sasa hakuna kuchinja, ni kuwaingiza watu kwa maji. Sawa, huo mto mnaowaingiza Wakenya kwa maji huko wapi? Na mto ulikuwa ni mmoja tu ambaye ni Yordan. Nyinyi mkatengeneza madimbwi kama ya kufuga kuku na mamba, alafu ndio mnawaingiza watu ndani, mkadai hata pia mna ile ni mto unaotembea, wewe maji imesimama. Sasa nashukuru sana. Mimi nataka kuhoji kwa njia ingine ambayo yeye hakujua. Kwanza hawa wawili hawa Yohana na Yesu wanashabihiana vipi? Maana wakituonyesha sinema zao za uongo na kweli, hawa wanatuonyeshanga Yohana ni mzee tena ana upara sana, alafu Yesu katoto kadogo. Huo kwanza ni uongo wa kwanza. Hebu nisomee Luka 1:26 naanza. Ubatizo huu mimi nataka kuutafuta, ulikuja kwa nini? Ulikuwa wa kina nani na ulikuwa wa nini? Alafu uje uniambie huyo Yohana aliyembatiza Yesu mlimtoa wapi? Twende mwanangu.
Luka 1:26.
Aha.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, kwa jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio. Aha. Safi. Ndio. Hey. Sana. Hey. Safi.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Aha. Ndio. Naam. Sana.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ehe. Kwa nini? Hey. Salamu hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Hey. Safi. Hey. Hey. Sasa hii neema kwa Mungu ni ya kumzaa Yesu ambaye anakuja kubatizwa na nani? Na Yohana. Twende mwanangu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yesu.
Hey. Sana. Ehe. Hey. Mhm.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Huyo. Safi. Ndio. Ehe. Safi. Ehe.
Ataimaliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Ndio. Hey. Sasa sheria ya Yesu ya kuimiliki nyumba ya Yakobo imeishia hapo. 1:36 hiyo hiyo Luka.
1:36 Luka inaendelea kusema tena,
Nataka niwafungue watu macho, maana wamelaliwa sana na kanisa, wakalala kikanisa, wanaamka kikanisa, wanaongea kikanisa, wakawa wamefungwa, hakuna hata kuhoji. Twende mwanangu.
tena, tazama jamaa yako Elisabeti.
Hey. Hey. Ndiyo, anzia 35.
35 inasema, malaika akajibu akamwambia,
Hey. Aha. Anamwambia Mariamu sasa, ehe.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitafunika kama kivuli.
Hey. Twende. Hey.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ehe. Ndio. Safi. Ndio. Safi.
Tena tazama, jamaa yako ya Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake, yeye aliyeitwa tasa.
Hey. Ehe. Ndio. Safi. Mwezi huu. Asanti sana. Asanti sana. Kwa hiyo Elizabeti bibi ya Zakaria aliyemzaa Yohana, Mariamu akiwa na mimba ya Yesu, tayari Elizabeti alikuwa na mimba ya miezi 6 ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo kama ni kuzaliwa na kuachana na Yesu, wameachana na miezi ngapi? 5. Hilo la kwanza hilo.
Miezi 5 wameachana. Kwa hiyo kuja kutuambia Yesu, yani Yohana ni mzee kuliko Yesu, utakuwa kwanza unadanganya waziwazi. 2:1 mpaka 6 Mathayo.
2:1 mpaka 6.
Hey.
Inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu.
nini? Sikiliza vizuri, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi,
ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu.
ndiyo, Ukiwa hapa mashariki ni Yerusalemu, lakini ukiwa sasa Yerusalemu, mashariki iko wapi? Mamajusi wa mashariki walikuja Yerusalemu. Kwanza walikuja usiku, kwa sababu ni wale waganga wa kutegemea nyota. Walikuja kwa mfalme usiku. Yaani wewe unaenda unamwamsha rais usiku, anaamka, mnakaa chini, mnazungumza bado usiku, alafu endelee na andiko.
Wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
hey, Twende.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
hey, Hiyo wanampa taarifa mfalme, tayari mtoto amezaliwa, wanampa mfalme taarifa.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika.
ndiyo, Lazima afadhaike kwa sababu yeye ni mfalme na mnadai mmezaa mfalme mwingine. Ngojea matokeo yatakayotokea katika mfalme atasema nini.
Na Yerusalemu pia pamoja naye akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
hey, ndiyo ndiyo, Anazaliwa wapi? Nataka kupata sababu.
Na wao wakamwambia Katika Bethlehemu ya Uyahudi.
nini? Safi.
Kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, yu mdogo kamwe, katika manyumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala, atakayewachunga watu wangu Israeli.
twende. Huu mdogo kamwe ndiyo, naam, Safi. Sasa mtoto ashazaliwa, amepewa taarifa. Herode anawaruhusu waende wakaone mtoto, wakimaliza warudi. Sasa nipe habari katika hiyo hiyo kitabu cha Mathayo 2:13 mpaka 14.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, amchukue mtoto na mamake, ukimbilie Misri.
hey, safi, ndiyo, safi, Waende Misri. Huyu ndio mkimbizi wa kwanza duniani, anatolewa Yerusalemu akipelekwa kwa Afrika Misri ili asiuawe, na ndio Yesu. Na juzi tuliambiwa ni Mungu huyu.
Ukae huko hata nikwambie.
hey, Ukae huko hata nikwambie.
Kwa maana Herode
anataka
kumtafuta mtoto amuangamize.
Asanti sana. Anayefichwa ni Yesu. Akae huko mpaka siku ile malaika atazungumza. Yesu sasa ameondolewa katika nchi ya Misri ya Palestina, ya Yerusalemu, hayupo sasa hapo. Aliyopo kule ni nani? Ni Yohana. We mtoto, endelea.
naam, Naendelea kusema. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa.
ndiyo, Ndiyo.
Herode.
Ala, kumbe amekaa huko mpaka akafa nani? Herode. Na huyu Herode tukiangalia katika Mathayo 2:19, hebu nisomee hiyo.
2:19 Mathayo.
Ndiyo.
Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
ndiyo na sikiza, Huyu Herode ndiye aliyetangaza kuua watoto wote wa Yerusalemu. Pili, huyu Herode ndiye aliyemkata kichwa Yohana. Yohana Mbatizaji huyo kauawa na Yohana, yani kamuua Herode, kamuua Yohana. Ndiyo maana sasa malaika anafungua njia, nani arudi? Endelea na andiko.
Endelea kusema.
Hey.
Akasema, ondoka, umchukue mtoto na mamaye.
ndiyo, Kwa nini?
Usike njia kwenda nchi ya Israeli maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
sana, hey, Ala, yule muuaji ambaye alifanya mtoto aende ukimbizini ashafariki.
Kwa hiyo Yesu ana uhuru wa kurudi ndani.
Dakika 2.
Asante. Ana uhuru wa kurudi katika nchi yake aliyoendelea na andiko.
Akaondoka, akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli.
Hey! Sana. Ehe.
Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Yahudi mahali pa Herodi babaye, aliogopa kwenda huko, naye akaishi kuonywa katika ndoto.
Hey! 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 Ndio. Ehe. Ehe. Wapi? Hey. Sasa ameambiwa kwamba arudi kwa sababu wauaji hawapo, na yule muuaji ndiye aliyemuua nani? Yohana, ambaye wanadai ni mbatizaji. Nipe 1 anzia 4 mpaka 9, kitabu ni cha Marko.
Marko 1.
Alafu uje utuambie Yohana huyo aliyembatiza Yesu ni yupi?
Yohana alitokea akibatisha nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Hey. Maana hapa nina ushahidi. Naam. Ulisema Yesu hana dhambi na wanaoenda huko ni watu wana midhambi, kwa sababu ukiingizwa kwa maji unatoka huna dhambi. Yesu alienda kubatizwa kwa nini na wakati hana dhambi? Na kwa mantiki ingine, kwanza ni mtoto wa Mungu, kwa lugha ya hawa ni Mungu mwenyewe. Mungu anabatizwa tena, yani asamehewe dhambi na kiumbe alichokiumba. Inaingia akilini. Twende mwanangu.
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi,
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi.
nao
Mpaka huyo Mungu wa mama. Sasa sielewi, alitoka ukimbizini na Yohana ashauawa, ndiye anarudi tena kwenda kubatizwa. Ili ni jambo la ajabu.
Wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani.
Hey. Sasa sisi ubatizo wa Kenya inatuhusu vipi? Na wakati Yesu huyo huyo alipobatizwa 4:2 Yohana, yeye mwenyewe hakufanya kazi hiyo, na ubatizo wake kama upo si wa maji.
4:2 Yohana. 4.
Ay. Ndivyo hivyo.
Haya bwana, narudi.
Tutapata dakika 10 baadaye. Shukran. Haya basi, tunaingia katika sehemu ya pili ya dakika 10 10. Tunaendelea. Kumbuka mada ni ubatizo. Mada ni ubatizo. Kwa hivyo Mwalimu Kasina, dakika zako 10.
Haya, asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia neema ya kuwa Mkristo, mwalimu wangu.
Amina.
Maana ukiwa Mkristo huwezi kuwa na wasiwasi wowote. Lakini ukiwa Muislamu, mwalimu wangu, kila siku utabaki kwenye mashaka Kwa nini?
Ndio. Naam. Sana.
Uelewi unachokisema na hauna habari kwamba uelewi unachokisema.
Ndio.
Hiyo inakuwa ni hatari sana.
Naam.
Maana Yusufu aliposimama hapa, mwalimu wangu, amezungumza vitu vingi ambavyo aliona kwa sinema.
Ndio. Anasema anaonanga sinema huyu.
Anasema sijui aliona kwa sinema, sijui nani ana upara, sijui hiyo ni sinema. Hapa tunajadili mada ubatizo. Lakini kwa sababu kazungumza hayo, mimi naomba nipatie nasaha tu kidogo tu.
Ndio.
Timotheo wa kwanza 5:1. Timotheo wa kwanza 5:1.
DJ Afra ameharibu mzee.
Maana yeye aliangalia movie alafu anakuja nao viwanjani. Hapa si movie, hapa ni maandiko.
Hatari sana.
Na sijui mwalimu wangu alikuwa anafanya research usiku, akiangalia movie anaandika karatasi. Umeona karatasi hapo?
Bana we.
Haya, soma.
Bala asome maandiko.
Shaua. Soma.
Mzee, usimkemee,
Sasa andiko la Biblia linaambia mzee nisimkemee kama huyu rafiki yangu,
bali umuonye kama baba.
Wacha nikuonye tu kama baba. Kwa sababu gani mwalimu wangu?
Ndio.
Alivyokuja hapa amejaribu kuonesha historia fulani yenye ameona kwa movie.
Ndio. Naam.
Huyo Herode akatoka. Unaona huyo ameona kwamba inaua, ametoa simu hapo. Amekuja kueleza vitu ambavyo ameona mwalimu wangu.
Ndio.
Akasema Herode alikatwa kichwa. Basi ni Herode yupi aliyembatiza Yohana huyu? Na akadai, akaonyesha watu kwamba amezungumza 17 18 kitabu cha Methali kwanza.
Methali 18.
18 17 Yusufu.
Nasema ajiteteaye kwanza
Kuja kwa Yesu ndio. Kama vile Yusufu amejitetea hapa, amejitetea kwanza.
huonekana kuwa na haki,
Yenyewe unajua hata kuna Mkristo labda alikuwa amesimama mahali anaona na yenyewe hiyo vile Yusufu anaongea ni kama ina make sense. Lakini ndio
jirani yake huja na kumchunguza.
Sasa ngoja tukuchunguze pole pole katika hoja ambayo umezitoa.
Ndio.
Maana Yusufu ameanza na kitabu cha Luka mwalimu wangu.
Naam.
Luka 1:26. Akajaribu kulinganisha umri wa Yesu na Yohana mwalimu wangu.
Ndio. Hatari sana.
Akatoka kule akaingia katika Mathayo.
Ndio.
Akatoka Mathayo akaingia sijui Marko.
Alafu akahoji akasema Mathayo 2:19, soma hiyo sasa. Mathayo 2:19.
Yaani maandiko matatu, movie nyingi.
Bwana usirudi kuangalia movie. Angalia vitabu tu.
Hatari sana. Achia watoto katuni.
Mathayo 2:19. Sasa hapo akaona kwamba amewahi kabisa, Wakristo hapo wameisha na ubatizo. Soma.
Hata alipofariki Herode.
Sasa hiyo ndio akaandalai. Ati alipofariki Herode.
Tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Akasema, ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli.
Kwa nini?
Kwa maana wamekufa waliomtafuta roho ya mtoto.
Sasa hapo hapo alipoona kwamba Herode amekufa, sasa akajaribu kulinganisha na mwenyewe katika hoja yake akajigonga mwenyewe.
Akajijibu.
Kumbe mwenyewe huyu akatueleza Herode ni cheo, ni kama vile unasema ameenda Kenya nikapata rais. Ni rais yupi? Kenya kumekuwa na marais wengi mwalimu wangu. Rais Kenyatta alikuwepo, ni marehemu.
Ndio.
Moi alikuwepo, ni marehemu.
Naam.
Sasa tuko na rais yupi? Sasa utachukua useme kwamba rais huyu mwenye yuko ndio yule Moi alikuwepo. Herode ni cheo. Unaona amesema hiyo ni kweli.
Mwalimu, hata Miguna Miguna alienda katika serikali nyingine.
Naam.
Hii nyingine anaweza rudi.
Anaweza akarudi. Lakini rais atakuwepo, lakini sio yule yule.
Ndio.
Kwa hivyo Herode aliyefariki si Herode aliyemkata kichwa. Maana alikuwa anaelekea wapi? 14:6 kitabu cha Mathayo. Yaani wewe kuja utufundishe Biblia. Biblia ni ya Wakristo bwana.
Huyo hayuko.
Nikwambia huwezi soma Biblia ukaielewa kama umevaa kofia na kanzu, huwezi.
Hawezi.
Huwezi kabisa.
Alafu bahati mbaya unawatch na movie. Inakuwa ni hatari.
Ukichukua notes. Biblia lazima uombe kwa jina la Yesu, unasema bismi Yesu.
Ndio.
Alafu unafungua Biblia unaielewa. Lakini ukienda na kofia, huwezi kupata soma.
Na lamnashara. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akapendeza Herode.
Ndio. Ndio.
Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
Sawa.
Naye huku akichochewa na mamaye, akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Ndio. Kwa hivyo Herode huyu aliyemkata kichwa si Herode yule ambaye alikuwa anataka kumwangamiza Yesu. Hiyo lazima uelewe vizuri na uelewe vizuri kabisa. Sasa sijui dakika 10 utakuja tena na movie gani? Maana hiyo movie ya kwanza tushaua.
Labda kuna part 2.
Sijui hata mada ya leo, Mada ya leo mwalimu wangu ilikuwa ni ubatizo.
maana ni nyingi. Ndio. Naam.
Na huyu akaja akakanusha hoja ambayo ulikuwa umeweka mwalimu wangu, na ukafundisha vizuri, lakini Yusufu akawa na wasiwasi.
Ndio.
Akasema unajua ubatizo hauondoi dhambi. Ubatizo kwa sababu ya maji mengi hauondoi dhambi. Akasahau yeye akienda msikitini lazima anawe uso. Kwa nini? Ukurasa wa 37 hapo soma, inaitwa kitabu kinaitwa As-Sadiqul Amin. Hiyo ni hadithi safi kabisa za Kiislamu. Ukurasa wa 37 inasema namna gani?
Inasema Anapotawadha muja Muislamu anapokosha uso wake, yanatoka madhambi yote.
ndio. kama huyo hapa, anapoosha uso wake Ati
yanatoka madhambi yote yaliyokuwa usoni mwake, kama ya kuwatch movie aliyoyafanya, kwa utazamaji.
mpaka ndio, Sijui alikuwa anatazama, ndio,
kwa macho yake.
Alafu
yanatoka katika tone la mwisho la maji.
Sasa huyu anasema ama wanafundishwa katika misikiti na katika vitabu vyao vya Kiislamu, wakati hata ukienda uibe mwalimu wangu, ukienda uibe upige mtu ngeta, lakini ukija msikitini ukitawadha tu, ukitawadha mwalimu wangu, hata kwa kuona ukitawadha, ile tone ya mwisho inaondoa nini?
ndio, naam, ndio, Dhambi.
Madhambi yote ambayo ulikuwa nayo umeyafanya. Kwa hivyo hiyo sijui umeionea wapi hiyo. Nakusubiri na hii.
Wanabatiza kichwa peke yake.
Hata implemento weka pale nakusubiri nayo. Ndio utaona wewe. Si implemento unajua utakuja nayo 6:3 nakusubiri na hiyo. Kwani kuna mwingine utapita. Ubatizo, mwalimu ametufundisha ubatizo maana yake ni gani? 6:3 kitabu cha Warumi mwalimu wangu.
Warumi, the book of Romans.
6:3. Alafu nikuonyesha leo Qur'ani inakubaliana na sisi kuhusiana na ubatizo. Lakini huyu atakuja akatae. Utasikia 10:10. Yule jamaa 10:10 hajakuja soma.
Dakika 3.
Safi. Dakika 3. Hatari sana.
Hatari sana. Inasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
ndio Sawa.
Basi tulizikwa pamoja naye.
Kwa hivyo kubatizwa ni kuzikwa. Unajua huwezi zikwa ukiwa hai mwalimu wangu.
Hapana.
Kwa hivyo ubatizo lazima ufe. Unafia nini? Dhambi.
Ukisha kufa tunaangalia mazishi yako kama kweli umekufa. Sasa kama ni jamaa kama huyu, au usiedit hiyo, kama huyu tunamwangalia kama amekufa, ameachana na dhambi.
Ndio.
Ameacha kuangalia movie movie.
Ndio.
Alafu tunatayarisha mazishi yake.
Ndio.
Kisha siku ya mazishi inapofika anazikwa. Soma mwalimu wangu. Tulizikwa pamoja na unazikwa. Ukizikwa huwezi acha mguu ikiwa juu. Hapana. Lazima uzamishwe ndani ya maji mengi. Soma.
Basi tulizikwa pamoja naye katika njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Sawa. Ndio. Kwa hivyo ubatizo lazima uzamishwe ndani ya maji mengi, mwalimu wangu.
Ndio.
Lakini ukikataa ubatizo, ukipinga ubatizo kama vile huyo amefanya kipindi cha kwanza, na saa hii dakika 10 anakuja kukataa ubatizo, ni kwa sababu gani?
Ndio.
7:29 kitabu cha Luka, sikiliza.
Inasema hivi
7:29 na 30 Luka, soma.
Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo waliikiri haki ya Mungu, kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
Ndio. Kwa nini? Kwa kuwa walibatizwa kwa ubatizo gani?
Wa Yohana.
30 soma.
Lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao,
Mafarisayo ndio na wanasheria walipinga shauri la Mungu juu yao, kwa kuwa
kwa kuwa hawakubatizwa naye.
Kwa hivyo ukikataa ubatizo unapinga nini?
Shauri ya Mungu.
Sasa huyu ukija hapa anakuja tena kupinga shauri la Mungu.
Ndio.
Shauri la Mungu ni lipi? Lazima ubatizwe ndani ya maji mengi, mwalimu wangu.
Ndio.
Hivi Qur'ani inatueleza nini kuhusiana na ubatizo? Qur'ani sura ya 2 hii mwalimu wangu hii. Hapo Alulu al-Marijani juu. Alulu al-Marijani.
Aha.
Qur'ani nzuri kabisa. Utaona atakuja kupinga hapa huyu.
Na vile wanapinga hadi Qur'ani.
Atakuja kupinga, ngoja utaona. Wanapinga Qur'ani. Sura ya 2 aya 139.
Sura ya 2 aya 139.
Inaitwa Suratul Baqara, sura ya ng'ombe jike wa yellow kama hiyo basi. Hakuna ng'ombe kama hiyo duniani. Inapatikana kwa Qur'ani peke yake.
Hatari sana.
Soma mwalimu.
Ng'ombe wa UDA.
Samahani.
Hatari sana.
Astaghfirullah.
Inasema Sibgha rangi.
Ndio. Ati sibgha ni rangi.
Mradi wake ni Dini.
Mradi wake ni nini? Ati dini.
Kanuni za sheria.
Kanuni za sheria.
Tabia ambazo Allah amempa mtu. Na
ni gani hiyo tabia?
Ubatizo.
Kwa hivyo Qur'ani inakubaliana na nini?
Ubatizo.
Ubatizo unakubaliwa katika kitabu gani?
Qur'ani.
Ati ubatizo unakubalika katika kitabu gani?
Qur'ani.
Yusufu njoo hapo upinge tukuone wewe Farisayo njoo.
Asante. Asante mwalimu Kasina. Umma unaelimika. Na kama unasikiza basi pokea mambo haya na yaingia akilini vizuri tu ili upate kuelimika, ujue ya kweli na ubainishe ya urongo na ufuate yale yaliyo ya kweli. Basi mwalimu Yusufu, dakika zako 10. Mwalimu Yusufu, dakika zako 10 ya rejoinder. Dakika 10.
Kuonyesha evidence. Peleka Kilimani.
Mwalimu Yusuf. Ndio kupeleka ndio hivyo tuition. Haya, basi evidence imefika. Tuingie Supreme Court dakika 10.
Asante sana. Maana huu mtoto ni mzuri tu, lakini tatizo njia aliyopita ndio sio yenyewe. Hilo ndio tatizo. Kwanza kabisa ukiangalia Mathayo 14 anzia 1. Sasa 14:1 Mathayo.
Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu.
Hakuna mtu hajasema kwamba Herode hakuwa mfalme. Sawa eh? Na hii Herode imekuja ikibadilika, lakini kuna title ingine. Huwezi kuitwa Herode, lazima uitwe Herode na kitu kingine juu yake ndio ijulikane ni mfalme wa aina gani, ni mfalme wa wakati gani. Wewe unakuja unasema oh, ilikuwa wote ni Maherode, hata ile Kalao alikuwa ni Herode. Angalia huyu. Soma mwanangu.
Akawaambia watumishi wake, Huyu ndiye Yohana Mbatizaji,
Huyu ndiye Yohana Mbatizaji.
amefufuka katika wafu.
Huyu ni mwingine, huyu anamzungumzia hapa ni mwingine, sawa eh? Ambaye anaitwa Agripa. Sasa huyu akaja kupamba pamba maandiko. Hebu soma hiyo 2:19 Mathayo, tunahoji hapo.
2:19 kitabu ni cha Mathayo.
Uje utuambie Yohana aliyebatizana ni yupi? Ati ho, niliona movie. Si huyu ndiye ameona movie sana, kwa sababu ndio hata anaonyesha movie, anaona movie
Inasema
usiku, si anaonyesha movie hapa. Ehe, hey.
hata alipofariki Herode,
Hata alipofariki Herode.
tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto.
Swali tunauliza, huyu Herode aliyefariki ndiye aliyeua Yesu? Huyu Herode aliyefariki ndiye aliyeua Yohana? Samahani, ni Yohana yupi aliyekuja kubatiza Yesu wakati huyu ndiye aliyeua nani? Yohana Mbatizaji. Na wakati huo wanauoa Yohana, Yesu hayupo, yuko Misri. 2:13 Mathayo.
2:13 inasema, na hao walipokwisha kwenda zao,
Ehe. Wale malaika wale watu wa mamajusi, wale watu wa nyota, wale waganga wale walipoondoka, akaja malaika. Ehe. Ni waganga unaniangalia.
tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka,
Hey. Akasema nini? Alafu la ajabu, watoke mashariki ya mbali waje Yerusalemu ni usiku, waongee na mfalme Herode ni usiku, watoke Yerusalemu kwenda Bethlehemu kilomita 370 mguu, bado ni usiku. Tena wakalala na wakaota, bado ni usiku, na safari tena inaanza, bado ni usiku. Jambo la ajabu, usiku na masaa mangapi? Mkristo anapoambiwa jambo, tumia akili hata ingawa kidogo, ukafikiria. Usiku na masaa 12, mwendo wa watu wa miguu kilomita 370, huwezi tembea una usiku mmoja tena ukalala alafu uanze ukaota. Twende mwanangu.
ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri,
Ehe. Kwa hiyo sasa Yesu hayuko, aliyekuwa akitafutwa hayuko. Tunaambiwa kwamba Herode, endelea na andiko, mpaka Herode afe ndio malaika atenda Misri.
ukae huko,
Maana huyu mtoto alianza kuwa mkimbizi kitambo, yaani hao wamemhangaisha.
ukae huko,
Mwisho wakamkamata, wanadai walimuua hawa. Ehe.
ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Twende. Hey. Ehe.
Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode.
Ndio. Ehe. Ehe. Akakaa huko hata alipofariki Herode. Na Herode huyu ndiye aliyeua Yohana Mbatizaji, ambaye wanadai alimbatiza Yesu. Wewe unakuja kutetea kitu ambacho kitabu chenyewe hakijitetei. Huyu Herode ambaye malaika anasema usitoke Misri mpaka nikupe taarifa. Alipokufa Herode na Yohana hayupo, ndiyo yule malaika anamwambia Mariamu na Yusufu, sasa ondokeni Misri mrudi nyumbani. Twende, endelee na andiko.
Inaendelea kusema ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu.
Hey. Aha. Safi. Nini? Aha. Ndio.
Watoto wa Bethlehemu wauawa. Ndipo sasa 16.
Ehe.
Ndipo Herode alipoona kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi,
Hey. Hey. Sasa tuna hoji nyingine tena. Ehe.
alighadhabika sana,
Alikasirika sana Herode, sikiliza eh.
akatuma watu wakawaua watoto wote wanaume.
Wote. Huyu Yohana aliepuka vipi yeye kuuawa, na wakati mfalme ameamurisha watoto wa miaka 2 angepatikana Yohana, watoto wa mwaka 1.5 angepatikana Yohana, na watoto wenye umri ambao uko chini ya hapo bado wangempata Yohana, kwa sababu wametoshana na Yesu kwa miezi 5 peke yake. Yohana alifichwa wapi ndiye asiuawe? Na ni Yohana yupi ambaye alimbatiza Yesu na wakati Herode ndiye alimuua ndio na yeye akafa? Hilo ndio swali la kuhoji. Kwa hiyo ubatizo wa kujitengenezea ni ubatizo wa kanisa. 4:2 Yohana. Alafu anasema oh, tunabatizwa. Wewe unasema unamfuata Yesu. Yesu alibatiza nani?
4:2 Yohana akafunga siku 40.
Hey. 4:2 kitabu cha Yohana.
Yohana 4:2.
Hey.
4:2 Yohana inasema
nini?
4 mstari wa 2. Inasema hivi.
Nini?
Lakini Yesu mwenyewe hakubatizwa.
ndio Kama wewe sio kubatizwa.
Hakubatiza.
Hakubatiza.
Bali wanafunzi wake.
Ikiwa wewe Yesu, wewe mwana Mkristo unajifunza na Yesu, jambo la kubatiza Yesu hakuingiza ndani watu ndani ya maji, wewe unabatiza kumfuata nani? Na wakati Yohana mwenyewe tunaambiwa aliuawa na Herode, kisha Herode naye akafa. Kwa hiyo ubatizo huu wa kutengeneza, hebu nisomee maelezo ya hiyo 3:3-6 hiyo. Hiyo 3:6 Mathayo chini yake. Ubatizo huu ulikuwa wa kipagani. Kwa hiyo wapagani ndio walikuwa wanaingiza watu kwa maji. Alafu kisha akatuambia ati Yesu alibatizwa. Ulisema Yesu ni Mungu. Mungu anaondolewa dhambi na mwanadamu aliyemuumba.
Dakika 3.
Ni nzuri hizo.
3:6.
Maelezo yake.
Inasema ibada ya kutosha mwili majini,
ibada ya kuingiza watu ndani ya maji
ni mfano wa utakaso au kujitengeneza upya.
Ndio. Endelea.
Ibada kama hiyo ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
Dini za kipagani hawa nao wakaiga. Ndio wanaingiza watu kwa vidimbwi vidogo vidogo, maji mengine machafu hawa. Na wakati wanadai kwamba Yohana alibatiza watu kwa maji mengi, anatembea, hawa wanatengeneza tudimbi tudogo, unamlindikwa hapo. Yaani vidimbwi vya biashara. Kwa hiyo hii ibada ya wapagani ilikuwa kwaje nabii wa Mungu aikubali? Hii ibada ya wapagani ilikuwaje Mungu aikubali, nabii wa Mungu aikubali, alafu ndio asemekane pia yeye amebatizwa? Na wakati juzi tu, wacha jana, juzi walituambia Yesu ni Mungu wao. Hawa 1:4 Marko.
1:4 kitabu ni cha Marko. Inasema 1 mstari wake wa 4 kitabu ni cha Marko.
ndio Safi.
Yohana alitokea akibatiza nyikani.
Ndio.
Na kuhubiri ubatizo wa toba.
Naam.
Iletayo ondoleo la dhambi.
Yesu alienda kubatiza ondolewe nini? Na wakati wewe ulisema Yesu hana dhambi, alienda kubatiza ondolewe nini? Na wakati ubatizo wa Yohana ilikuwa ni kuondolea watu wenye midhambi. Ukiingizwa kwa maji dhambi zinapungua, sio zinaisha, zinapungua. Huyu Yesu alienda kupunguziwa nini? Ama alienda kubatiza aondolewe nini? Na Yohana mwenyewe kama ubatizo una maana, yeye alibatizwa na nani? Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba hoja ambayo ulileta hapa kwa uwanja ya ubatizo, kwanza ubatizo wenyewe hamna. Hamna. Uliopo ni ule wa maji. Yesu, Yohana anatuambia ubatizo wake utakuwa ni wa roho na moto. Roho na moto. Wapi Yesu kabatiza watu? Unacheka. Roho na moto. Wapi Yesu kabatiza watu na roho na moto? Na wakati kitabu inasema Yesu hajafanya nini? Hajabatiza. 4:2. Hata hiyo yake hajafanya bado. 4:2 Yohana. Hata hiyo ambayo wanasema atabatiza hajabatiza bado. Kwa hiyo ukisema unamuiga Yesu bado unamtengenezea njia ambayo hamna. Unacheka na wakati moto unakungoja.
4:2.
4:2.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatisha, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Wanafunzi walitoa idhini kwa nani wakati Yesu mwenyewe hiyo kazi ya kubatiza hakubatiza? Maana ndio mwalimu, ndio tujifunze na yeye, hakufanya kazi hiyo. Ukiona Waislamu wanafanya mambo imesemwa na mtume, mtume akafanya, maswahaba wake wakafanya, mpaka leo hatuwezi fanya jambo ambalo mtume hakufundisha. Kama Yesu hakufundisha mambo ya kubatiza, wanafunzi wake walitoa wapi?
Haya.
Imeisha.
Ndivyo hivyo.
Haya.
Nashukuru. Asante mwalimu Yusufu Muhammad. Vizuri eh? Ndivyo hivyo, mambo yako hivyo. Ikiwa unasikiza ukiwa hapo, basi kuwa makini sana uweze kuelimishwa na ujue ni yepi yanatokana na vitabu, ni yepi ya kutunga tungo. Tunaingia katika kitabu tena. Tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Maswali na majibu, na ambao watakuwa wa kwanza kuuliza swali, watakao kuwa kwanza kuitika swali watakuwa upande wa Waislamu. Swali kutoka upande wa Waislamu liulizwe Kwa dakika 1 lijibiwe kwa dakika 5. Mwalimu Yusufu, swali kutoka upande wa kwako. Lije sababu ya muda. Naulizwa kwa dakika 1, linajibiwa kwa dakika 5.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wahda al-qahhar alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'd. Mada ni mzuri kweli kweli. Mada nafikiri imeeleweka. Hapa hakuna kupanga magugu. Mimi swali langu ni ndogo tu kama kutoa inzi kwenye maziwa. Ni wapi Yohana? Aya, nenda basi. Ukienda katika kitabu cha Luka au kitabu cha Mathayo katika 3:11, Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji kwa sababu la ondoleo la dhambi, lakini kuna ule mkuu kuliko mimi, mimi hata sistahili kuuza viatu zake. Atakapokuja yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu kisha na moto. Sasa unaposikia neno atakapokuja ni wakati ujao. Swali langu ni wapi Yohana na Yesu walikutana wakapatizana?
Haya, ndivyo hivyo. Asante. Swali limekuja hivyo. Walimu mmesikia, basi mna dakika 5 za kujibu swali hilo. Swali nasema rahisi kama kutoa nzi kwenye maziwa, basi mtoe nzi kwenye maziwa. Dakika 5.
Haya. Anauliza ni wapi walikutana, si ndio swali?
Ndio swali ameuliza.
3:11. Sasa uteremke chini. Anzia hapo 11.
Mathayo.
Hapo tu alisoma. Yaani ameshika paka mkia kisha anauliza yuko wapi?
3:11.
Ndio.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji.
Kweli mimi Ndio.
Kwa ajili ya toba. Bali yeye ajaye nyuma yangu.
Yeye ajaye nyuma yangu Ndio.
ana nguvu kuliko mimi.
Kwa hivyo Yohana anasema yeye ajaye. Kwa hivyo kuna mtu anakuja baadaye. Ndio.
Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu Na kwa moto.
na nini? Ndio.
Ambaye pepeto lake li mkononi mwake.
Ndio.
Naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani.
Ndio.
Bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Ndio.
Wakati huo.
Sasa ndio hii relax, huyu anakupigia kelele.
Wanapiga kelele.
Haya, wakati Ndio.
Wakati huo. Wakati huo. Yesu akaja kutoka Galilaya.
Ala subiri, na Yohana alisema Haya, wakati huo Yesu akafanya nini?
atakuja. Atakuja.
Ndiyo, akakuja ndio.
Akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana.
Ati kwa nani?
Kwa Yohana.
Ati kwa nani?
Kwa Yohana.
Endelea.
Ili abatizwe.
Ili afanye nini?
Abatizwe.
Endelea.
Lakini Yohana Lakini Yohana alitaka kumzuia.
Ati? ndio Anazuia mtu anaona ama mtu haoni?
Ndio wanaonana hapo.
Unajua amezoea majina, nafikiri ni mtu imaginary. Lakini Yohana akataka kumzuia, ndio.
Ndio shida ya kuangalia movie.
Ndio.
Akataka kumzuia. Akisema mimi nahitaji kubatizwa na wewe.
Unaona, mimi nahitaji kubatizwa Hakusema mimi nataka kubatizwa na atakayekuja.
na wewe.
Yeye ndio yuko hapa, ndio.
Nawe waja kwangu.
Nawe.
Yesu akajibu akamwambia.
Yesu akajibu akamwambia.
Si unaona sasa wachukui video maana wanajua ameleta balaa. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
ndio, ndio, ndio Maliza.
Basi akamkubali.
Basi akamkubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake.
ndio, alafu ndio,
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu, mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
ndio, ndio, huyu ndio, Acha hapo mwalimu. Mwalimu.
Naam.
1:29 kitabu ni cha Yohana.
Na siku ya pili yake.
Sasa sio siku peke yake mwalimu.
Naam.
Kumbe wali siku ya pili
Amwona Yesu.
Ati nani?
Amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Alafu akasema nini? Tazama, tazama, afanya nini? Ya nini? Unaona matatizo Waislamu walionayo.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Alafu huyu mwalimu wake amekaa hapo katikati, mwalimu.
Naam.
Maana ndio anawapoteza. Akasema Yesu hakuwahi batiza.
Nilimsikia.
3:22 Yohana. Msome Biblia bani jamani.
Nilimsikia vizuri sana.
3:22.
Msomaji wake yuko kwa. Inasema baada ya hayo,
Sasa sikiza, baada ya hayo nini ikafanyika?
Yesu na wanafunzi wake
Ndiyo, Yesu na wanafunzi wake
walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza.
ndiyo, ndiyo, akabatiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akabatiza. We vipi?
Watu uongo. Yaani Uislamu ni balaa. Anakana kitu anaona.
Hatari sana. Hawa jamaa ni mtihani mkubwa Alafu huyu jamaa kipindi cha kwanza unajua alisemaje?
sana. Naam.
Ati Yesu aliposema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, ati vitu vyote vimetokana na maji. Ati vitu vyote. Ulimsikia huyu?
Nilimsikia.
2:7 kitabu cha Mwanzo.
2:7.
Ndio.
2:7 Mwanzo. The book of Genesis.
Ndio.
2:7.
Hiyo hiyo tu.
Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu Kwa mavumbi ya ardhi.
ndio kutoka wapi? Ati kwa maji.
Kwa mavumbi ya ardhi.
Wewe sikiza. Na alisema vitu vyote vitoka wapi?
Kwa maji.
Kwa hivyo Adamu wa Korani kumbe alitoka wapi?
Kwa maji.
Unaona? Ndio maana wamechanganyikiwa mwalimu. Mwalimu.
Naam.
3:23 kitabu cha Yohana. Rudi pale Yohana.
3 The book of John.
23.
3:23.
Wai kwa kutana. Wewe vipi?
Huyu jamaa.
Ati huyu jamaa alikuwa jela. Oh, sijua. Wewe vipi? 3:23.
Inasema
hiyo aya inakujibu maswali mawili. Soma. Maana aliuliza mwenyewe, soma.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
ndio karibu ndio, tele Hapo ni Yordani. Si Yordani, kwa hivyo si lazima ubatizo wapi?
Yordani.
Kwa hiyo swali la kwanza limekufa.
Limekufa chameni.
Piga 24.
24.
Ndio.
Hapo hapo. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani.
ndio Unaona, kwa hivyo Yohana hapo ametiwa gerezani, kwa hivyo alikutana na Yesu. Wewe vipi?
Haya. Asante, asante mwalimu Tito. Kazi nzuri eh? Umma unaelimishwa basi mwalimu. Haya, sawa. Ndivyo hivyo, dakika zako 5.
Yani, Mwalimu, nilikuwa nafikiria mwenye anakuja kujibu swali ni mwalimu, kumbe ni mwanafunzi. Unaona mwalimu kakaa pale, akili ni nywele, lakini mwenyewe kamwacha pale kwa sababu anajua alinyoa kipara. Mwalimu amesoma 3:11 akapanda makuku 13. Soma Mathayo Na kufundisha Kiswahili alafu nikufunze Biblia.
3:11. Yaani hii ni shida hii. Kweli mimi,
Yaani angalia kwanza, anzia 11. Mwalimu, twende haraka.
Kweli mimi,
Yaani Yohana anasema kweli mimi
nawabatiza kwa maji.
Yohana alikuwa anabatiza watu kwa maji. Endelea.
Kwa ajili ya toba.
Kwa ajili ya toba.
Bali yeye
Bali yeye
ajaye nyuma yangu,
ni wakati ujao ajaye nyuma yangu.
Past tense.
Ehe, endelea mwalimu.
Ana nguvu kuliko mimi.
Yaani huyo atakayekuja baada ya Yesu ana nguvu kuliko Yohana. Atakayekuja baada ya Yohana ana nguvu kuliko Yohana. Endelea.
Wala
Yohana
sistahili hata kuvichukua.
Hata Yohana astahili kuvichukua viatu vyake. Sikiliza Kiswahili mwalimu.
Yeye atawabatiza.
Huyo atakayekuja atawabatiza kwa Roho na nini?
kwa Roho, Mtakatifu Kwa moto.
Endelea 13 hapo hapo. Nikufunze Kiswahili.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya.
Ndio Mwalimu, 13 tu. Hii uniform ya matatu hii utapeleka pale kwa barabara. Endelea.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya.
ndio Unaona mwandishi anasema kwanza wakati ule, wakati huo Yesu akaja kwa Yohana. Endelea.
Mpaka Yordani.
Mpaka Yordani
kwa Yohana ili abatizwe.
Haya maneno anayezungumza ni nani? Angelikuwa Yohana angesema wakati huo Yesu akaja Yordani ili nimbatize. Andiko linasema wakati huo Yesu akaja Yordani kwa Yohana ili ambatize. Endelea.
Lakini Yohana alitaka kumzuia.
Lakini Yohana Angelikuwa Yohana angesema nikataka kumzuia, au angelikuwa Yesu angesema Yohana akataka kunizuia. Hizi ni habari za mtu anatupa. Mwalimu, teremka haraka haraka, maandiko hapo mengi.
Naam, akisema mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Unaona, huyo anasema kwamba mimi nahitaji kupatiza, naendelea inaoja kwangu.
naye waja kwangu.
Maliza.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ehe, maliza. Mwalimu, hapa tunaposema Yesu na Yohana hawajaitokea kuonana, haina maana Waislamu tumekosea, tuko sawa. 11:1 hapo hapo Mathayo. Ndio, usiniangalie hivyo hivyo, na hiyo siedit, wachi iende naye mpaka mwisho.
11:1. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake
Unaona, kumbe Yesu alipomaliza kuagizia wanafunzi wake, endelea mwalimu haraka.
12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao.
Ndio. Unaona, kumbe Yesu alitokea sasa anaenda kufundisha katika miji yao nini?
Naye Yohana aliposikia huko gerezani
Naye Yohana, sikiliza, Yohana hapa maneno anapata kwa gerezani. Endelea.
matendo ya Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza,
Ndio. Unaona, Yohana yuko gerezani, anaenda atuma wanafunzi, nendeni mkaulize, ndio nani?
wewe ndiwe yule ajaye
Wewe ndio yule ajaye? Kwa sababu wakati ule Yesu amesema aja, Yohana anasema ajaye nyuma yangu. Sasa Yohana anapata hizi habari kwa gerezani, anauliza ndio yule ama tumtazamie mwingine? Maliza.
au tumtazamie mwingine?
Kasina cha kuniangalia hivyo, ndivyo unakufa kifo cha mende. Ndio kwa maana ukinipigia simu mimi. Endelea.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu anajibu wanafunzi wa Yohana, anasema nini?
nendeni mkamweleze Yohana
Nendeni mkaambie Yohana gerezani nini?
mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa,
Yale ambayo mnayasikia na kuyaona. Vipofu wanapaswa kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa. Endelea.
viziwi wanasikia.
Huyo maneno Yesu anaambia wanafunzi wamwambie Yohana yuko gerezani. Mwalimu, kufuatana na muda hivi hivi watanikatia muda hapa. Enda hapo 14:8 Mathayo, kifo cha maendeleo leo.
Naam. 14:8 inasema hivi, mwalimu wangu,
Alafu kuna watu wananiangalia mimi, si kuambia uwe Mkristo. Hii ni biashara mnafanya tu. Endelea.
naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Unaona? Unaona, kumbe kulikuwa na birthday ilikuwa inafanyika kwa sababu ule mtoto mfalme alikuwa amepeana ahadi, akasema lazima atapeana zawadi. Wakati huo kulikuwa na birthday inafanyika inaendelea. Mwalimu aliza andiko.
Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake
Na mfalme akasikitika, endelea mpaka 10, kwa sababu alikuwa amekula kiapo.
na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye,
Nini? Maliza.
akaamuru apewe.
Nini?
Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani.
Ehe. Maliza.
Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana.
Unaona, kumbe Yohana yuko gerezani, kichwa chake kimekatwa, baada hawajakutana na Yesu. 11:1-14 Marko, andiko la mwisho.
Haya. Haya.
Una bahati wewe.
Taratibu tu itafika. Ndivyo hivyo. Pointi inafika nyumbani, unajua. Mambo ndivyo hivyo yalivyo. Sasa tunaingia katika sehemu ya swali.
Haya.
Nauliza swali kwa dakika 1, linajibiwa kwa dakika 5.
Hatari sana.
Dakika 1.
Kwanza huyu jamaa akaja kupindua Biblia, lakini siwezi mlaumu kwa sababu kwa akili yake Yohana Mbatizaji ndiye aliandika kitabu cha Yohana.
Naam. Na makuku. Makuku. Kwa akili zake.
Unaona? Maana anasema anaweka ati kama ni Yohana angesema akaja kwangu. Sasa akaja kwako, Yohana mwenyewe hajaandika Biblia. Yohana Mbatizaji si yeye ameandika kitabu cha Yohana, ni majina ambayo yanafanana. Wewe vipi? Hiyo Luya itakuwa meza dawa. Sasa mwalimu, leta makuku, ati unapanda makuku, wewe unapanda kuku.
Alileta makuku.
Hatari sana. Mwalimu, Qurani 2. Wewe dakika zangu jamaa nimalizie. 2
Sekunde zenu zinakwisha bana.
2138. Kitabu Kiingereza.
Huyo angekaa nyumbani tu.
Alisoma Msalaba Primary School.
Haya, time imekwisha basi uliza swali basi.
Wewe 2130, soma kwanza.
Inasema Our religion
Sikiza, Qur'an inasema our religion
is the baptism of God.
Is the baptism of God.
And who can baptize better God?
than Unaona, Qur'an imesema kwamba dini safi ni ubatizo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Tena na nani anaweza batiza kumuliko nani?
Mungu.
Unasoma kitabu gani?
Qur'an.
Sasa nauliza Waislamu, hiyo Qur'ani imesema kweli au naikataa? Qur'ani hiyo.
Subiri makuku hapo.
Ai, dakika 5 eh. Kasino, unajua kule kwenu.
Yaani Waislamu na Wakristo kama hawa ndio wachungaji mnaongojea, hawa ni sadaka wanakula tu bure.
Yaani wanasoma Mwalimu.
kanisani kwisha. Amesoma Qur'ani sura ya 2 aya 139. Soma.
Alikuwa anasoma 2:139.
2:139. Na Kasina nakwambia uniletee walimu, wacha wanafunzi wakalie mabenchi hawa.
Nyinyi Waislamu
semeni hey, yenye.